Wapo wengi lakini sina.
Yeah, kwa sababu unaonekana mtumwa.
Niko tu lakini
Shetani ashinde.
unasema ishindwe.
Yeah.
Ai.
Nyumba ambayo inajengwa imefikia kwa ukuta kabla hawajaweka hizi paa, matatizo gani yalikuwa hapo?
Hiyo nyumba ilikuwa ilibomoa hiyo nyumba.
Ulibomoa.
Ilibomoa, ilikuwa yaani mabati ilikuwa imejenga.
Ilikuwa imewekwa matawi. Shetani ashinde. Ilikuwa umalize uingie unakufa. Shetani ashinde. Saa ile Mungu akikubariki na pesa, alafu unaenda kushika dawa hazitakuwa na nguvu kwako, wala mapepo ile wamekushika. Ukishika hizi pesa, ni nini unataka kwenda kufanya hivi?
Pesa za kwanza.
Unaenda kubarikiwa na pesa, ni nini hiyo unataka kwenda kufanya hivi?
Katika roho niliwaza nikifunguliwa pesa kwa mkono patie kanisa 10,000, ninaenda kununua shamba lingine.
Na hilo shamba ulinunua.
Kununua shamba.
Bwana pesa, hilo shamba alinunua. Liko mchanga yake ni nyekundu, ile unapanda viazi inafanya ile ndizi inatoka hapo inafika hapa chini. Hilo shamba liko na utalinunua. But uko na swali moja unaweza ukauliza.
Sasa kupata hizo pesa nitapata wapi? Sina anything, sina network. Yaani nililala nikaona sina network.
Bwana pesa amekuja kupata ne na Mungu akupatie ne.
Network ilikuwa nikuja hapa peke yake.
Bwana pesa.
Watu basi watoto waliendanga hivyo, wakati nilizika hiyo mama watoto wote wakaenda, hata simu mpaka nalianga machozi. Nilizaa watoto hao nalianga machozi hadi mtu kwa sababu tu dad umeamkaje? Hiyo kitu nataka si kuomba pesa. Walienda hivyo.
Kwa sababu waliweka roho ya separation, waliwatenganisha.
Mtoto wazuri sana.
So tukishaomba watakutafuta. Bwana pesa. Wamtafute.
Hata wale ni ng'ombe, nilitaka pastor ng'ombe, sio nileta hapo ng'ombe simama.
Bwana pesa. Wamtafute ya kwamba baba ako wapi, ako wamrudishie. Bwana pesa. Walafu waliweka roho ya
Separation.
haya. Kile kitu ambacho kilifanyika saa ile mmekula chakula mkaona mdomo hii ya chini inafura, so ikakuletea shida, alafu ikatoka.
Hadi ilikuwa hapo tu, ilikuwa inaniuma ndani na vimba hapo kidogo. Ni nini hii? Ni nini sasa? 4 days ikaenda.
Hiyo ni dawa ulishwa ili usikumbuke, usiwe na kumbukumbu kutambua kitu. Shetani ashinde. But kwa damu Yesu Kristo haina nguvu na haina mamlaka. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kuna wale ambao wanataka waingie kwa kuomba na wanakata maombi. You are not serious. Shetani ashinde. Mungu kukata maombi. Nikitaka kifunguo iende wa Bwana. Bwana apewe sifa. So kile kitu ambacho kilisababisha umeenda kanisani umeomba vizuri na kila kitu imeisha poa, na unatoka hapa kanisani kama umejaa mawazo kwa kichwa.
Ilikuwa mawazo sana. Najua mimi nashikanga watu hivi. Naleta watu kanisani. Na watu wangu wanakaa tu. Kuleta watu kanisani wanaongea mambo mengine. Kutoka naona hebu zingine simu za watu natoka tu. Sasa hawa watu wangu wamefika huko ndio Mungu anawasikia peke yao. Mimi si mimi nimeleta watu wamenidharau. Nikaenda hivyo. Watu wenyewe tena wakapiga simu. Tumeenda watu sio wazuri. Tulijua wewe, sikujua watu.
Ashindwe.
Tena wakachukua kanzu yangu, mimi nilisema kanzu yangu walichukua na Biblia zangu mbili na sio nipeleka wapi?
Irika Hey, Baba yangu. Why, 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 why?
Sijui nipeleka wapi?
Hizo hazina shida.
Tena sio kufuatilia ni wakati.
Why, Baba? Hayo mapito walivaa wakatengeneza, walitengeneza, walivaa wakatengeneza, wakasema
Hazina shida. Shida ni wewe kukubali kusema ya kwamba sasa nimekubali kwenda kufanya kazi ya Mungu.
Sasa nitafanyia wapi?
lazima ahangaike,
Unajua hata nifanye kama niko na sababu kanisa pale nafanyia kazi.
lazima ateseke
Tena nauliza Mungu.
Bwana apewe sifa.
mateso haya.
Yesu Kristo alipokuwa amezaliwa alitumika akaenda Misri, lakini Yohana Mbatizaji hakupeleka watu mahali,
Why, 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 why?
lakini saa ile ilipofika kwenda kufanya kazi hali
Machozi ya Rabi. Oh, Baba.
Yohana Mbatizaji ndiye alimbatiza.
Watu wako Bwana Baba.
Bwana apewe sifa. Na Yohana Mbatizaji alipombatiza, je, tena ndiye alimpatia watu wangapi?
Shuka Baba ukaonekane
Wanafunzi wake wawili
Shuka Rabi ukaonekane Baba yangu. Ndani ya maisha yake Baba.
pate siende duniani.
Ndani ya maisha yake Baba yangu.
Sasa wewe unataka kwenda duniani, lakini hapa lazima usimame na mtumishi ambaye anajua kisha
Badilisha maisha yake siku ya leo Baba. Badilisha Baba, wajue kwamba uko Baba. Wajue Baba uko hai unatazama Baba.
na utakuwa.
Haijalishi Baba.
Bwana apewe sifa.
Haijalishi amepitia magumu muda gani,
Mimi sina
Kile kitu ambayo unafikiria
lakini Baba uko siku ya leo.
ndio haitakuwa katika ministry. Kile ambacho unafikiria hii ndio haitakuwa. Shetani ashinde. Saa ile utasema kwamba tunaenda kulisha watu vyakula hapa, ndio utaua watu wengi hapa, na watakuwa wamekuja wengi, wamekaa nje, si ndani ya
Hey, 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 hey. No.
mpaka kila mahali. Hiyo chakula itakonsumiwa na kuliwa bila
Kwa nini? Why, why, why?
hubiri bila chakula,
Hey, ni mateso, ni magumu, ni
tangaza habari njema bila chakula.
nilipeleka sumu mara tatu.
magumu. Baba, kilio,
Nilipeleka sumu mara tatu.
Kwa sasa utaua
kilio, kilio,
Lakini Yesu alikuwa
watu wengi.
usiku na mchana unamwaga machozi.
ananionyesha na waje nachukua sukuma na kunde
Anapofunga hiyo mlango ni machozi, ni mengi.
au kule naambiwa na waje wanasema ndio wamekuja.
Ili Yesaya wasaya machozi
Waliweka chini Yesu na ule wote. Mimi naenda.
Yes.
siku ya leo.
So wataua watu.
Siku ya leo Baba, ya machozi yavutwe, yavutwe Rabii,
Tena usijaribu kuhubiri injili na chakula. Injili mtu aenda apige kwa
futa hayo machozi siku ya leo Baba, maana wewe ndio mwenye uwezo na mamlaka.
Bwana pesa.
Simama naye Baba yangu, Baba, siku ya leo Baba, ukajidhihirisha ya kwamba ni wewe Baba.
Atangaze. Atangaze. Kila ambacho unaongea ukiwa ndani ya hiyo kitanda unafahamu. Umeingia kitandani. Ya
Hawa watu ni watatu,
Nafahamu.
na unaongea.
hawa watu ni watatu, hawa watu ni watatu wamesema ya kwamba
Basi kama unafahamu tutaombea hapo. Bwana pesa. Lakini ukitaka kuongea utaongea.
hatuwahi ona Baba, atakaa tu
Bwana pesa. Yeah.
atakaa maisha.
Okay. Lakini huwa tunafanya hivi. Si mambo yote unaongea kwa watu.
Hey,
Lakini ni yako mradi umejua na kuomba na kutoka.
E, I, E, B, R, I, I, Hey, hey, Baba, hey, Baba yangu, fanya jambo Baba, wajue wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unabadilisha, wewe ni Mungu unabadilisha Baba, unabadilisha Rabi, unabadilisha Rabi, kilio kinakuwa ni furaha.
Bwana pesa. Bwana pesa. Haya. Leo nimesimama. Nimesimama lakini kuna kizuizi. Hiyo kizuizi ndio kutoka. Bwana pesa. So kile ambacho kinatakikana
Hey, hey Baba,
ili uweze kwenda dunia
tawala Baba, tawala Baba yangu, tawala siku ya leo Baba, tawala Baba yangu, roho yake iko mbele zako, roho yake iko kwako Baba.
na ufike mahali unaenda, usichoke makoti. Haya makoti yasichoke. Bwana pesa.
Hey, hey, hey.
So ukichoka makoti imeisha.
Hey Baba, roho yake iko mbele zako Baba.
Shetani ashindwe.
Inalia Baba yangu, analia ndani ya roho, analia ndani ya roho,
Huyu ambaye unataka umeweka kwa akili yako, huo unatembea na yeye, yeye ni
maswali yako nayo ya kwamba yake yataisha aje, maisha yake yataelekea wapi? Hey Baba, hey Baba, pokea roho yake siku ya leo Baba, maisha yake
mimi naletewa, yaani kwa akili yako, kwa roho hapo umechagua mtu mmoja, unataka wewe unatembea na yeye mahali unaenda.
tembee Baba,
Nilikuwa napanga lakini nilikuwa napanga tu, lakini nilikuwa nataka nijue kwa nilikuwa
tawale Baba, tawale Rabi, tawale Baba yangu,
nimepanga mtu
tawale, tawale Rabi,
lakini nilimwona amekuja
Mtembee na yeye kwa sababu mmechinjwa nyote wawili. Don't ever.
Tembea naye Baba, alikutoa laana,
Kuna yule ambaye anavalia kanzu nyeupe.
Bwana amekutumainia wewe, amekutumainia wewe Baba, amekutumainia wewe Baba.
Ni rafiki yangu. Napenda sababu nilikuwa naongea na yeye sana
Aya, ni swali gani wewe umeuliza ama amekuuliza na ukashindwa kujibu?
niambia na mimi
Huyu ambaye amevaa kanzu huyu ni swali gani amekuuliza ama wewe umeuliza swali na hamkupata jawabu?
nimuulize swali sababu mambo ya nyumba, alijenga nyumba yake na ndio tuelewe.
Mimi naongea kile nimeelewa.
Nilikuwa namuuliza mambo ya
Mahali ambapo utaona tumekuuliza hiyo
alipata mchumba mahali anipatie, nikasema nimchunguze kwa kwanza. Ule mambo ya usalama wake. Nimchunguze kwake alisema yuko na mtu nende kukutana naye.
kwa mchumba.
Unajua pale wale kujua yeye pale nimechunguza kwa kwanza. Sababu ile nilipitia sitaki tena. Tunaelewa?
Bwana apewe sifa.
Kusema ni
Mahali ambapo unastahili kukaa, mahali ambapo unastahili kukaa upumzike, ni mahali wamechoma nyasi ama mahali kuna nyasi green? Peleka hapo na uachane na yeye kabisa. Kama ni maombi akuombee, chochote kile mmoja anataka kufanya kwa maombi akufanyie, lakini si mchumba huyo. Out. Bwana apewe sifa. Na ukikataa uende umchukue. Unaona hivi? Inaenda kuvunjika. Utakuwa kiwete sasa, uwekune kutembea. Na atakuwa shetani ashinde. Hakuna saa ile utaingia ufunga.
tuko na si huyo, tuko na mwingine wanasema tu. Aliniambia maneno juu ya bibi yake arudi. Kila siku anamuuliza, namwambia wewe enda nyumbani ongea na bibi kwa yako. Siwezi kukuambia bibi arudi hapa na bibi, enda kwa nyumba yako upate bibi yako. Bibi yako nyumbani. Anasema nimchunguze mwenyewe kutoka kwa nyumba yake, yaani hao wawili nimwambie Yesu yako. Enda kwa mke wako mwenyewe ongea na yeye. Ukiwa wakati mtakosana mwambie alise mwambie. Na iko na majini, iko na matatizo, ikachunguza iko na majini kutoka nyumbani. Nikaepa yeye.
Bwana apewe sifa.
Iko na majini, nikaepa yeye.
Mwanamke ako sawa, ako clean, tena mnapita. Kilichokufanya wewe ukasirike ni nini?
Yaani kuniuliza maswali kila wakati, swali moja leo na kesho na kesho na kesho, swali moja nikachoka naye. Swali moja tu leo, kesho, leo, kesho.
Hapo ulijifunga. Ulijifungia hapo.
Wewe uniulize bibi yako atakuja na maneno, mimi sijui bibi yako. Niliomba tu
Uliko wapi? Uko wapi vitu vikitembea kwa mabati? Hapo ulikuwa wapi?
kwangu nyumbani. Nilitembea kwa nyumba kabisa.
Bwana apewe sifa. Hizo ni roho ngapi? Kwa huyu pale kwa ng'ombe na zenyewe ziko mwanamke mmoja na wanaume wawili ambao ni wako, si hai. Sasa wale ambao wanakuongoza, yule ambaye ako ndani yako, ambaye anaendesha kila kitu, Mwanaume akiingia unachangamka, so mawazo yako yanafanya kazi, lakini saa ile utafikia hiyo hakuna. Shetani ashindi. Na huyu ni kati au kuchunga kwa kufunika kila kitu ambacho shetani anafanya. So ni upande wa mwanamke
Sasa naonanga picha yangu na mwanaume kidogo, naona mama yake
waliamshwa, sasa wako na wewe unatembea nao. Shetani ashindi. So tukiomba Mungu atatenda. Wewe simama na kanisa mahali ambapo watakufungulia kanisa, si unaenda kujifungulia.
wapi wapi. Sina mtu ambaye kunifungulia kanisa, sina mtu pengine wewe, wengine hawezi kuangalia nyuma na yaani kipawa wamesema wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mkubwa, wanawake
Ati wanasema
nimeona tu hivi, wewe ni nabii mkubwa hadi kuliko sisi wanawake. Mimi na hadi msaada nilifika popote watu hapa hapa, sio watu wakubwa kubwa, nimepita kwa mbaya mbovu kila kitu, lakini watu kusikia wa makanisa wanasirika, huyu mtu anapata pesa, kipawa tu, kipawa tu. Siwezi kwenda pahali pengine kama hakuna wewe, niombe kwa nyumba yako pekee. Sikudanganya. Sababu hiyo ambayo nimeona hapa hata kwenda pahali pengine. Na hakuna mtu amenipigisha popote chini. Na hakuna yule ambaye ameweza kuniambia kama kina huyo pastor, hakuna. Ni hapa tu. Nikienda kwa niko sawa, nikienda pale na wajua kazi. Nikiingia tu washirika wanasema basi mambo yetu itasemwa. Wale wengine wanasema wanaleta sumu, wanataka kunitenga, natoroka. Atakuwa nani? Niambie, niambie tu niende wapi, niambie. Ni hapa, niambie.
wewe pesa.
Nimekupima, nimekupima sana. Watu wa kwanza kuongea na familia nyumbani. Nimekuwa kanisa na watu wakubwa na mabishopu naenda Uganda, Tanzania, watu Mombasa, wafanye tu kazi. Lakini kwa mimi wakipewa vitu ninatoka kwa nyumbani. Ng'ombe mwenyewe. Nikatoka katikati yao nikajitenga. Nikasema naenda kwa ndugu yangu huyu usimtako nimekika na HOLY SEED hapo chini. Nikaenda kwake, nikaona vile mhubiri na chukua huyu alihubiri hapo kitu. Chukua chumvi aende ufanye mambo ya chumvi. Nikanipa machumvi nimepitia sasa chumvi ya nini? Tuombe tu. Akaniambia yuko na amepanga kanisa, yuko kila kitu, sipati kitu hawezi kutoka. Amepanga vizuri hata mashini kila kitu hapo hapo kibodi. Lakini sasa anasema wewe utafanya wewe kazi. Wakati uliniombea hapa, mama aliniombea hapa, nikatoka hapa. Nikatashi kwenda siku ya pili. Kwenda kwake it was Thursday, Tuesday, Tuesday, tarehe 14, it was tarehe 14. Naenda kwa mwani na watu napanga hiyo mtu mmoja mmoja. Nataka kumfika nasema ukuje sana saa 8. Mimi nataka nitoke town, ni mtu ameningojea na gari saa 4. Nikasema yaani mpaka unifungie mlango tu mimi nikamwaje nikae nyumbani.
Shetani ashindwe.
Hadi kumpigia simu ajibu, sioni tuongee na usiku.
Bwana apewe sifa. Mmempokea mara. Bwana apewe sifa. Kuna wimbo ambayo tunapenda kuimba. Tutaimba huo wimbo alafu nituombe. Ni wewe baba yangu.
Ni wewe baba yangu, ni wewe baba yangu, hakika wanitosha.
Ni wewe baba yangu.
Ni wewe baba yangu, ni wewe baba yangu, hakika wanitosha.
Ni wewe wafungua.
Ni wewe baba yangu, ni wewe baba yangu, hakika wanitosha.
Ni wewe
Imesimama, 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 imesimama. Roho ya kutimua, roho ya kutimua
Ni wewe Baba yangu, hakika wanitosha.
imesimama. Lazima utubu, lazima utubu, lazima utubu. Hapa mauti
Ni wewe Baba yangu, ni wewe Baba yangu, hakika wanitosha.
heri ukufe tu, hauna maana, hauna maana. Imekataliwa, imekataliwa, imekataliwa na kila kitu, kila kitu.
Ni wewe Baba yangu, ni wewe Baba yangu, hakika wanitosha.
Hauna msaada. Hiyo roho ya kujiua ndio imekutuma, ndio imekutuma na ndio imekushika.
Ni wewe Baba yangu, ni wewe Baba yangu, hakika wanitosha.
Huwezi hiyo hautakuwa nafasi. Lazima utubu kwanza. Roho ya kujiua, roho ya